Hello. Bishop, Your Excellencies, Kalonzo Musyoka na Riggy G, Her Excellency Madam Dorcas. Wacha tusikizane tafadhali. Tafadhali tusikizane.
Tafadhali, tafadhali kidogo tu, kidogo tu, vijana wetu tunawashukuru kwa kuja kanisani.
You know we don't want to talk.
Tukakaribu kumaliza, kwa hivyo ningewaomba tu tutulie kanisani kwa heshima ya Mungu ili tukapate kumaliza. Tumsikize mheshimiwa wetu, ni Mungu amemweka hapa kuwa mheshimiwa. Tafadhali dakika kidogo tu tutakuwa tumemaliza. Ninawashukuru sana kwa kudumisha amani.
Thank you, thank you, Mchungaji, Bishop Kitavi na church leadership. Viongozi wetu na washiriki, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Vile mlisikia Mheshimiwa Gakuya alisema naanza na juu, sisi tukiwa chini tunaongea kidogo sana. Kidogo sana kusema tunawaunga mkono na waombee na mtuombee, kwa sababu hii Kenya imeinama kabisa. Your Excellency, hiyo barabara umesema ya Rironi mpaka Mau Summit, it was supposed to start last October, sio hii ya mwaka huu, the other October, and that is a promise we had been given. Lakini kwa sababu ya hiyo kickback ikawa cancelled. So what I would want you to tell them, that anything that they have taken that is Kenyans, hata wale wananunua waambiwe watarudisha ile mali yetu wanachukua, iwe ni shamba, iwe ni kampuni, iwe ni nini, so that anybody intending to buy, because we are not even sure who is buying. Maybe it is himself who is buying Kenya. The other day I said, a fence Kenya ndio iwe yake yote, because this is what is happening. So Your Excellency, sisi tuko nyuma yenu ono na tunawaombea pia. We want you, we request you, we pray that you take this country forward. Asante sana.
Thank you very much, Honorable Jane Kihara. Let us now hear one of our Nairobi member, Mwafrika from Roysambu.
Thank you. Our principals, our excellencies, Bishop Kitavi. My name is Kamanda Mwafrika. I'm a member of parliament for Roysambu. Roysambu is Zimmerman, Kahawa West, Ridgeways, Garden Estate. That is where we call Roysambu. And let me say that we are good neighbors with Kasarani. Kasarani and Roysambu, the boundary is the Thika Superhighway. Bishop Kitavi, let me start by saying that we are very much privileged to be part of today's Thanksgiving celebration, and we are very grateful for the invite. Let me also say that from our today's preacher, the topic of cousins was very timely and in order. She stressed very much about the promises of God. And for those who can remember, in 1997, there is a lady who released a song called Ahadi za Bwana, if you can remember. Ahadi za Bwana hazivunjiki, hazivunjiki milele. So we are very grateful for our today's preacher. And I want to say that we enjoyed the American accent. Si ni kweli? Thank you very much. God bless you. Sisi wote wale wako pale nyuma, to support DCP, to support Wiper, to support parties zote zile ambazo ziko katika hii muungano. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Now, at this point, allow me also to introduce Ndegwa Njiru. Just a minute, Ndegwa Njiru.
Thank you so much. The church, watu wetu wa kanisa, hamjambo.
Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Hiyo ni wimbo ambayo iliimbwa na wana wa Israeli wakati walikuwa mahali ambapo nchi yetu ya Kenya ipo kama wakati sasa. Hatuwezi tukawa tunaweza kumwimbia Yesu na Mungu wetu tukiwa na hii tabia ya kumaliza nchi yetu. Hatuwezi tukawa na raha na furaha ya kumwimbia na kumtolea Bwana sadaka tukiwa mali yetu ni kuuzwa inauzwa. Ningependa kumaliza niseme ya kwamba sisi tuko nyuma ya hawa viongozi. Na mimi niko katika chama cha Wiper ambapo nimetoka pande ya Mlima Kenya. Na sisi katika chama cha Wiper tuko tayari kufanya kazi na yule mtu ambaye ako na mafikira kama yetu. Any like-minded political party tutafanya kazi pamoja. Na ile like-minded party ni ile ambayo iko na uwezo wa kukomboa hii nchi yetu. Kama mtu anazungumza maneno ya kukomboa nchi, tuko mahali pamoja. Kama mtu anasema mahali ya kumaliza wizi, tuko mahali pamoja. Kama anaongea mahali ya kumaliza maneno ya abduction, tuko pamoja. Nikimalizia niseme, Your Excellency, hiyo maneno ya Kakamega pia imezungumziwa na watu wa Mount Kenya Jurist na wakili Havi pia anatuongoza. We must go to court and rescue and redeem our country. Nikimalizia niseme, Biblia inasema, the Lord shall restore the years that the locusts have eaten. We want the Lord to help us restore this country. The Lord must help us to restore our economy, to restore the respect for the dignity of life, to restore the dignity of our schools and education system. May the Lord bless you. Amen.
Yes. Order. For the benefit of time, our guests are rushing somewhere else, and we want to excuse them. But before I do that, allow me just to give Pemwa 1 minute and also Mase 1 minute. Pemwa first.
Your Excellency Rigathi Gachagua, Your Excellency Kalonzo Musyoka,
Tafadhali, tafadhali tutulie, tafadhali tutulie, tafadhali tutulie na tunyamaze.
Bishop, Reverends,
Tafadhali vijana wetu, asante, asante vijana wetu. Tutulie kidogo na
Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnapenda Riggy G? Mnapenda Riggy G? Basi tumheshimu, tuheshimu Riggy G, tunyamaze. Ah, good. Kama mnaheshimu na mnapenda Riggy G, tukae kama tumetulia, si ndio? Hapa tunajua ni gome la GCP, si ndio? Kwa hivyo tunawapenda. Ya kwanza nataka kusema ya kwamba nimeshukuru sana Your Excellency kwa sababu ya kuja Kasarani. Ninajua unatambua watu wa Kasarani. Mimi naitwa Pemwa, mimi ndio acting MP wa huku, si ndio? Mimi ndio acting wa huku na tutaenda mbali. Asanteni sana, nawapenda na niwaambie jambo moja. Asante, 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 asante. Ambia huyo mwenzako mko pamoja naye ati kanitha-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ngai githĩ ndaroneka kanitha-inĩ? Kwa hivyo turuhusu hiyo mambo mingi, lakini najua mnapenda Riggy G, mnakuja hapa kwa sababu ya Riggy G. Asanteni sana, Bwana abariki.
Order, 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 order. I don't want to conclude before recognizing MCA from Mwiki. Before I give to Mase, kindly, kindly, kindly. Uja uwevu kwa wananchi tafadhali. Sema jina tu.
Pande ya Bishop, Your Excellencies, karibuni Mwiki.
Karibuni Kasarani. Vijana tutulieni tu vijana. Kwa majina naitwa Sam Kago, nimechaguliwa Mwiki. Asanteni.
Thank you very much. I can also see order in our midst. Order, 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 members of the church. In our midst, we have MCA for Clay Works. Karibu, karibu.
Bwana asifiwe. Asifiwe kanisa. Majina ni Mwaura Samora, MCA wa area. Nataka kukaribisha Riggy G na His Excellency Riggy G na Kalonzo Musyoka, na Mungu anawapenda sana. Pastor wa hii church ni rafiki yangu sana. Mungu awabariki sana.
Thank you very much. Wa mwisho, wacha ni recognize all elected MCA. Simama tu mahali huko. Naona, okay, tusimame. Wow. Let us whip the crowd. Let us whip the crowd. Let us whip the crowd. Thank you, thank you, thank you. Lastly, let us hear 1 minute for mercy, and then we conclude.
Asante, asante Bishop Kitavi and the wife, His Excellency Riggy Rigathi Gachagua na His Excellency Kalonzo Musyoka na incoming Governor Gakuya. We have the CS Linturi, tuko na Mheshimiwa Jane na Mwafrika na wengine wote. Habari zenu? Mko chonjo? Mko sawa? Nilikuwa naambia principals, naambia Kasa inakuanga moto, inakuanga fire. Si ndio? Okay. Mama anaongeanga kila mtu akiwa amenyamaza. Ukweli ama uongo? Ya pili, Riggy G, our principal, na principal Kalonzo Musyoka na wale wengine ambao hawakuja. Yangu ni moja tu, tushikane na tupendane na tusije tukababaishwa.
One. Hallelujah.
Alafu Nairobi,
Excuse me,
Nairobi, na mnisikize vizuri.
mheshimiwa kidogo. Vijana wetu hoi. Vijana wetu hoi. Ningeomba tu kitu moja, tumeanza vizuri na tunaendelea vizuri. Ningeomba tu tuketi, tuko karibu kumaliza, tusikize mheshimiwa. Hapo ni kidogo basi mheshimiwa, tumsikize mheshimiwa wetu.
Okay.
Asante, asante.
Vijana mpo? Vijana mpo? Ya mwisho naambia His Excellencies, kila area na mambo ya, kuna wale labda wanafikiria Mercy yako kwa kiti. Mercy ni kusimama, amesimama. Sasa ikiwa unafikiria ukishinda Mercy umeshinda, olewa. Si ni ukweli? Na si mnajua vile kana kujanga. Ya mwisho, naomba viongozi tukitoka hapa, na Mungu atusaidie tuweze kuona Kasarani vizuri, ikiwa muda utaruhusu. Na ikiwa kuna mahali ya kuwezi kuwa na vurugu, kwa sababu tunakuanga chonjo, ni hapa Kasarani. Hata ukisikia vijana wako na tumbo joto, ni vile wako na hiyo mioto. Lakini hakuna vita ama mawe inaweza mwagwa hapa ama inaweza rushwa hapa. Na Kasarani is the largest constituency in Nairobi. Na ninajua DCP na Wiper zile kura zitatoka hapa. Kasarani is the second largest constituency in Kenya. Kwa hivyo mkikuja hapa, mjue ni kama mumeenda Murang'a County ama mumeenda Kirinyaga County. Kwa hivyo ile muda mumetupatia kuja Kasarani tumeshukuru. Kwa hivyo si wakati tumetumia vibaya kukuja hapa. Tukishikanisha Kasarani na Roysambu tutakuwa tumepita karibu na kaunti moja kubwa sana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru hata kwa vile naona Samora amekuwa kwa hiyo mlengo ingine.
Na ninaona Samora, ukuje tukupokee, kuja salimia viongozi, kuja Samora. Kuja. Ni vizuri tumpokee, si ndio? Si alikuwa ameenda hiyo pande ingine. Mimi nimekupokea kama mama na ninaomba upokelewe na principal wetu, uungane na sisi. Asanteni Mheshimiwa Kago, sasa umepata brother mwingine, tuende tulete wale wengine. Asanteni sana.
Thank you very much. Naona sura za viongozi wengine, lakini mtaniuria radhi kwa sababu ya muda. Lakini kama tuko na any aspirant anaweza weka na mkono namna hiyo. Any aspirant, wave, wave to the public, wave to the congregation. Just wave. Thank you very much. Thank you very much. We are through with that session. Na sasa wacha tuende katika hiyo kipembo kingine. Wacha sasa nimrudishie chief guest.
Thank you, thank you.
Sawa, sawa. Thank you. Thank you. Take over.
Thank you, mheshimiwa. Na hii wakati umefika, nataka tuende kwa haraka sana ile jambo imetuleta hapa. Nalo sitaki kuharibu wakati mwingi, nataka nimuite His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka the sixth ili akapate kutuongoza kwa hiyo kipindi imebaki na tutama hapa. Nilisema when the history of this church will be written, this day will be written. Why? Because the future leadership of this country is here today.
Thank you.
Simupige makofi.
Thank you.